Serikali ya Tanzania kupitia msemaji wake imeendelea kusisitiza kwamba zoezi la kuwahamisha Wamasai kuelekea eneo la Msomera mkoani Tanga ni la hiari na kwamba Watanzania wapuuze taarifa kwamba kuna uvunjifu wa haki za binadamu miongoni mwa jamii hiyo.
Kinachoelezwa kutoka Ngorongoro wakati mwingine kinaelezwa ambavyo sivyo. Kuna upungufu wa huduma na kuna usimamishaji wa uwekezaji wa huduma za zaidi kwa sababu rahisi tu, tunahama.
Wakazi wenyeji jamii ya wafugaji ya Masai wameendelea kushikilia msimamo kwamba serikali ya nchi yao inawawekea mazingira magumu ya kuishi ili walihame eneo hilo.
Narudia isije ikasemekana tumekosea. Hakuna kituo chochote cha afya ndani ya tarafa ya Ngorongoro.
Yaani sisi tunapata wasiwasi kubwa kwamba madarasa yataporomoka. Serikali imeamua kufumba macho, hawatuoni kabisa sisi wananchi wa tarafa ya Ngorongoro.
Msikilizaji, makala ya Mbiu ya Mnyonge leo inakuletea kilio cha jamii hii ya wafugaji ya Masai, wakazi wenyeji wa wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha, Tanzania, wanaolalamika kuhamishwa katika maeneo yao ya asili bila kufuatwa kwa taratibu na bila hiari yao. Mimi ni Veronica Natalis. Mwezi Julai mwaka 2023, mwanamke mmoja mjamzito alipelekwa katika hospitali inayomilikiwa na kanisa Katoliki iliyopo wilayani Ngorongoro kwa ajili ya kujifungua. Kulingana na mashuhuda, mwanamke huyo alitakiwa kupata matibabu ya dharura kwenye hospitali kubwa zaidi kutokana na hali yake ya kiafya kutoridhisha. Lakini kutokana na kutokuwepo kwa huduma hiyo ya dharura kwa sasa, mwanamke huyo alipoteza mtoto wake tumboni na yeye mwenyewe alifariki baadaye katika jitihada za kuokoa uhai wake. Joseph Moses, mkazi wa Ngorongoro, anaelezea zaidi kuhusu tukio hilo la kifo cha mama na mtoto.
Na hali yake ilikuwa sio nzuri na mtoto alikuwa na dalili ya kufariki tumboni. Kwa msaada wa hospitali ya Endulen wakapiga simu kuomba ndege ya shirika la Medical Flying Service, lakini majibu yalikuwa ni kwamba haiwezekani hiyo ndege ikafika kwa sababu serikali haitoi kibali cha ndege hiyo kuruka hasa eneo la Ngorongoro, na mtoto akafariki. Basi baadaye wakawa wanataka pia wamuokoe na mama. Ilichukua zaidi ya siku moja tena wakapata gari ikampeleka Arusha. Alipofika katika geti la hospitali ya Mount Meru, yule mama aliaga dunia.
Fly Medical Service ni shirika ambalo linatoa huduma za usafiri wa dharura ambalo limekuwa likiwahudumia wakazi wa Ngorongoro na maeneo mengine ya Tanzania kwa takribani miaka 50 sasa. Japo serikali ya Tanzania inakanusha kusitisha huduma za kiafya za shirika hilo, lakini wakazi wa tarafa ya Ngorongoro wameendelea kushikilia msimamo kwamba huduma hizo zimesitishwa. Seire Keni ni mwanamke mwingine kutoka tarafa ya Ngorongoro ambaye anaeleza kushuhudia kifo cha mtoto aliyekosa huduma za kiafya.
Kati juzi kuna mtoto ambaye tumempoteza ambaye ilikuwa ni tarehe 6. Mama amefanyiwa operation kutoka hospitali Endulen, kufika pale FM mtoto akapoteza maisha. Kama ingekuwa kuna huduma au hajatolewa zile hela ambayo inahudumia hospitali Endulen, kwa mama tungepata msaada pale. Kwa hiyo tunaomba serikali atuangalie, na Mama Samia rais wetu tunaomba aje Ngorongoro, maana wanawake wenzake wanaumia na tunaangamia.
Mnamo Machi mwaka 2022, serikali ya Tanzania ilichukua hatua za kuhamisha ufadhili wa huduma za msingi kama vile afya na elimu katika hifadhi ya Ngorongoro, eneo la urithi wa dunia wa UNESCO, na kuhamisha wakazi wake hadi eneo lingine la Msomera lililopo mkoani Tanga, umbali wa kilomita 600 kutoka Ngorongoro. Inaelezwa kwamba mwaka 2022 serikali ilisitisha na kuweka zuio la uendelezaji wa huduma muhimu za kijamii kwa lengo la kuwahamisha wakazi wenyeji ili kupanua maeneo ya uhifadhi. Jambo hilo hata hivyo limeendelea kupata ukosoaji kutoka taasisi mbalimbali za kitaifa na kimataifa zikidai kwamba kuna uvunjifu mkubwa wa haki za binadamu unaotumika kuwahamisha wakazi hao.
Hatuondoki. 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 Hatuondoki.
Wakazi wa Ngorongoro waliliambia shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch kwamba hatua za serikali zimeathiri upatikanaji wa huduma muhimu kwa sababu hakuna pesa zinazoidhinishwa na serikali ya Tanzania kwa sasa, na baadhi ya wanafunzi wanahofia usalama wao hasa kipindi hiki cha mvua kutokana na majengo mengi ya shule kuwa mabovu, kama anavyofafanua mkazi wa tarafa Ngorongoro, Glory Julius.
Kwa mfano, kuna mdogo wangu kabisa anaitwa Ashumu Singo, anasoma darasa la 6. Sasa hivi mtoto ananiambia, dada, mimi siwezi hata kusoma kwenye hiyo shule kwa sababu tuna wasiwasi sana, yani mvua inanyesha kubwa, tuna wasiwasi kwamba madarasa yataanguka. Pia na mdogo wa mume wangu ambaye anaitwa Nosidan Moses, sasa hivi na yeye analalamika, kaka, sasa hivi hatutaki kwenda shule kwa sababu yani madarasa yanaanguka, mvua ikinyesha inabidi tutoke nje ili mvua kwanza ikatike ili tuingie darasani, kwa sababu tukiingia darasani ile radi ikipiga, yani sisi tunapata wasiwasi kubwa kwamba madarasa yataporomoka. Serikali imeamua kufumba macho, hawatuoni kabisa sisi wananchi wa tarafa ya Ngorongoro.
Taarifa ya mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Mobhare Matinyi iliyotolewa tarehe 15 mwezi Disemba mwaka jana 2023, pamoja na mambo mengine, ilifafanua kwamba tarafa ya Ngorongoro ina vituo 4 vya afya, zahanati 9 na hospitali moja, jambo ambalo linapingwa na wakazi wa tarafa Ngorongoro wakiwapo viongozi wa baraza la wafugaji. James Moringe, katibu wa baraza la wafugaji Ngorongoro, ambaye pia ni diwani wa halmashauri ya wilaya hiyo, katika kikao chake na waandishi wa habari kilichofanyika mwishoni mwa mwaka 2023 jijini Arusha, Tanzania, alibainisha kwamba
Hakuna kituo cha afya chochote katika tarafa ya Ngorongoro baada ya kuhamishwa mamilioni ya pesa. Kulikuwa na lengo la kuanzisha vituo, tulikuwa na kituo cha Nainokanoka, walihamisha milioni 500 ilikuwa itengeneze hicho kituo kutoka zahanati ya Nainokanoka kupeleka Msomera.
mwenyekiti wa baraza hilo la wafugaji pia Edward Maura, pamoja na mambo mengine, aliwaambia waandishi wa habari kwamba taarifa iliyotolewa na serikali ya Tanzania kupitia msemaji wake Mobhare Matinyi siku ya tarehe 15 Januari mwaka 2023 inapingana na uhalisia uliopo tarafa Ngorongoro, na hapa anatoa ushauri kwa serikali.
Kama msemaji wa serikali anasema si tunaozungumza hapa tunaongea uongo, nataka ni bolt hiyo. Kesho achukue waandishi wa habari aje tarafa ya Ngorongoro, atembelee kata yoyote au kijiji yoyote, akague mradi ambao unaendelea ili kudhibitisha umma kwamba kuna maendeleo yanaendelea katika tarafa ya Ngorongoro. Serikali irejeshe mkataba baina ya baraza la wafugaji NFRA ili kuhakikisha upatikanaji wa chakula katika eneo la Ngorongoro, kwa kuwa wenyeji wa Ngorongoro hawaruhusiwi kulima. Kwenye taarifa, msemaji mkuu wa serikali amebainisha kwamba wananchi wa tarafa Ngorongoro tunapata chakula ya bei nafuu kwa gala ambalo liko Endulen. La kwanza, hakuna gala Endulen.
Mpango wa serikali ya Tanzania ni kuwahamisha wakazi wote wa tarafa Ngorongoro wanaofikia takribani 120,000 kulingana na sensa ya watu na makazi iliyofanyika nchini humo mwaka 2022. Idadi ya waliohama mpaka sasa ni chini ya watu 4,000, ambayo ni idadi inayojumuisha familia zaidi ya 500.
Kupigania ardhi yao kabisa. Hatuko tayari kukubali eneo letu limegwe kabisa.
Japo serikali imekuwa ikikanusha kuvunja haki za binadamu na kukanusha kuwahamisha kwa nguvu wakazi hao, lakini siku chache zilizopita msemaji wa serikali ya taifa hilo la Afrika Mashariki Mobhare Matinyi alinukuliwa na vyombo vya habari akisema kwamba serikali haiwezi kupeleka pesa za kuendeleza miradi katika eneo ambalo watu wanahama, jambo ambalo linatafsiriwa kwamba ni kweli serikali inazuia uendelezaji wa huduma za kijamii makusudi ili kuwahamisha watu hao.
Kinachoelezwa kutoka Ngorongoro wakati mwingine kinaelezwa ambavyo sivyo. Kuna upungufu wa huduma na kuna usimamishaji wa uwekezaji wa huduma za zaidi kwa sababu rahisi tu, tunahama. Kwa hiyo tuna shule za msingi pale kwa mfano na za sekondari. Kuna shule za msingi zipo pale 27 na kuna zingine mbili za binafsi na kuna shule za sekondari 3. Hakuna sababu ya kwenda kuongeza madarasa katika shule hizo wakati watu wanahamia Msomera. Kule Msomera tunajenga shule. Kwa hiyo ni jambo la wazi tu kwamba unahamisha watoto wa shule, unataka kuongeza madarasa, unakwenda wapi? Hali kadhalika kwenye vituo vya afya pia.
Msikilizaji, na hapa ndio tamati ya makala hii ya Mbiu ya Mnyonge. Kumbuka kwamba leo makala imemulika kilio cha jamii ya wafugaji ya Maasai, wakazi wenyeji wa wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha, Tanzania, wanaolalamika kuhamishwa katika maeneo yao ya asili bila kufuatwa kwa taratibu za kisheria na bila hiari yao.